Sisi tunataka kusherehekea siku ya wanawake duniani, lakini tumejipanga. Tumejipanga moja, tukiwa na hiyo wiki ya maonyesho ya wanawake ambao wako kwenye biashara na viwanda, lakini pia tutakuwa na tuzo ya kutambua wale ambao wamefanya vizuri katika shughuli zao za uzalishaji na kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Chama hiki TWCC ni chama ambacho tunawawezesha, tunawapatia fursa wanawake, fursa mbalimbali za kibiashara ndani na nje ya nchi. Tunawapa mafunzo, tunawapa kujiamini, tunawafundisha jinsi ya kuchukua uthubutu katika kuanzisha biashara, kurasimisha biashara, lakini pia kuendesha biashara katika hali ambayo hakika na wenyewe wataweza kupata faida wao wenyewe, lakini watachangia katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hiyo tarehe 3 mpaka tarehe 8 tutakuwa na hayo maonyesho, lakini vile vile hiyo tarehe 9 tutakuwa na tuzo. Na sisi tunaamini kwamba tuzo hizi zitamweka mwanamke ajitambue na aweze kuonyesha mfano kwa wengine. Sisi tunaamini mwaka huu tutakuwa na watu wengi zaidi, wanawake wengi, na tumeshaanza kupata maombi mengi, wengi wanajaza, na tunaendelea kuwashawishi kwamba lazima wanawake tutambulike shughuli tunazozifanya na tunavyochangia katika nchi hii.
Kwanza ni kuweza kuwatambua wale ambao wako kwenye hii sekta, waweze kujulikana na kuweza pia kuwapa moyo na kuwapromote ili kujulikana kwamba wao wapo, wanafanya kazi na wanachangia kwenye pato la taifa. Lakini sababu ya pili ni kuweza kuhamasisha pia wanawake kuingia kwenye hii sekta ya viwanda na biashara, kwamba inawezekana, sio kitu ambacho tunawaachia wengine au ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa wanawake. Wao kwa kuona mwingine aliyefanikiwa kwenye sekta hii na yeye anapata moyo sasa kuingia na kuweza kufanya. Lakini jambo lingine kubwa ni kukuza network za hawa wanawake ambao wako kwenye hii sekta. Kwa sababu jambo lingine la ufanyaji biashara ambalo ni muhimu sana ni kuhakikisha kwamba wale wanaofanya biashara wanaweza kuwa na network kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, ili wao waweze kuuza biashara na kuwasiliana na wale ambao wapo nje ya mizunguko yao ya kila siku ya kawaida kwa kuweza kuendelea kukuza biashara. Lakini jambo lingine la mwisho ni kuweza kusherekea mafanikio. Mtu yoyote ambaye akifanya jambo zuri akaweza kutambulika, tukasherekea kwa pamoja, inampa moyo, inamuongezea hari ya yeye kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa sisi tupo hapa tukishirikiana na TWCC kuwasaidia kuwapa moyo na kuendeleza wanawake ambao wako kwenye hii sekta ya biashara na viwanda kuendelea kufanya kazi na kuweza kuendelea kuchangia kwenye pato la taifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya